Na mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe.
Sasa hawa mabwana waliposema kila mtu ashinde mechi zake, ni sawa, ni kweli. Kila mmoja apambane kivyake, ni kweli, wala sio tatizo hilo, wako sahihi. Kwa watu ambao watakaona kama wamekosea wakawashambulia, basi tu ni ili mradi tu duniani humu hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliwa na watu wote na hakuna mtu anaweza kukataliwa pia na watu wote. Lakini kiukweli kabisa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, watu wafanye kazi ili wayafikie malengo yao.
Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Ni wasaa na wakati mwingine ambapo tunakutana na Sheikh Diwani kwa ajili ya elimu, lakini pia kujuzana mambo kadha wa kadha. Na leo tumekutana na Sheikh Diwani katika siku yake ya kwanza kabisa ya jukwaa la Sheikh Diwani. Ni jukwaa maalum ambalo amelianzisha kwa lengo kubwa la kuhamasisha, lakini pia kutoa elimu mbalimbali kuhusu afya, maendeleo ya jamii, lakini pia na masuala kadha wa kadha ambayo huwa yanazikumba jamii zetu. Sasa baada ya jukwaa rasmi ambalo limezinduliwa leo, na nitakuwa nakujia kila Alhamisi kupitia YouTube channel yako hizi hizi, na tutazijaribu kudadavua mada tofauti tofauti ambazo zinagusa jamii, lakini pia afya kwa ujumla. Lakini baada ya kuzindua rasmi jukwaa la Sheikh Diwani, kumekuwepo na maneno ambayo yalikuwepo kabla hata jukwaa halijazinduliwa. Tukasema kwa sababu tupo na Sheikh leo, hebu tupate ufafanuzi juu ya jambo moja hili kubwa sana ambalo limejitokeza katika mtandao wa kijamii. Juzi Diamond Platnumz ama Nasibu Abdul alikuwa na mwenzie Ommy Dimpoz, Omari Nyembo, lakini pia alikuwepo Omari Bwana Mario pamoja na Juma Jux ndani ya gari. Kuna kauli ambazo walizitoa, akianzia Ommy Dimpoz kwamba kila mtu ashinde mechi zake, Watanzania tuache kulalamika kwa sababu maisha si rahisi kama wanavyofikiria, tufanye kazi, tuache kulalamika. Kila awamu ya utawala watu wanakuja kulalamika, lini nyinyi mtakuja mtaacha kulalamika? Sasa ni kauli ambazo zimepokelewa katika naweza nikasema maoni tofauti. Imepokelewa, watu wengine wamepanic sana, wapo ambao wanawalaumu hasa Diamond Platnumz kwamba wao wanazungumza hivyo dhifu, hawaoni namna ambavyo wavuja jasho wa Kitanzania wanavyopambana. Lakini wengine wanasema Bwana Nasibu pamoja na Omari Nyembo wako sahihi, wanahamasisha watu kwenye kupambana na kutafuta riziki zao na sio kulalamika tu. Sasa tukasema tupate maoni kidogo kutoka kwa Sheikh Diwani. Wewe maoni yako juu ya maisha kwa ujumla na hizi kauli yako wapi? Awali ya yote, salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kama nilivyoeleza Sheikh, sitamani nikumalizie muda, lakini pia sitamani nile muda wa watazamaji. Kama nilivyoeleza juu ya kauli hizi za Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz, fanyeni kazi, acheni kulalamika. Ipi kauli yako?
Kauli yangu dhidi ya kauli hii, mimi nafikiri inakwenda sambamba katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman a'rada an dhikri, yoyote yule ambaye atakayepuuza maelekezo yangu. Moja katika maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wafanye kazi. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atakayepuuza akaacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema fa inna lahu maishatan dhanka, bila shaka huyo mtu ambaye atakayeacha maelekezo ya Mwenyezi Mungu, huyo atakuwa na maisha ya dhiki. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Tena sio dhiki tu kwa maana itaishia hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema wanahshuruhu yaumal qiyamati a'ma, Na baada ya kufa huko kiyama atafufuliwa huyo mtu akiwa ni kipofu. Kisha huyo mtu ataanza kulalamika, atasema rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira, ewe Mwenyezi Mungu, mbona umenifufua mimi nikiwa ni kipofu hali ya kuwa duniani nilikuwa na macho yangu naona kila kitu. Qal, ndipo Mwenyezi Mungu atasema wakae kadhalika atatka ayatuna fanasitaha, vile vile nawe zilikujia aya zetu, ishara zetu, mafundisho yetu, fanasitaha, ukayapuuza. Kwa kuwa uliyapuuza hayo mafundisho yetu, Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika lyauma tunsa, basi na wewe pia unapuuzwa kama jinsi ambavyo ulivyopuuza yale mafundisho yetu. Kwa hiyo moja katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu wafanye kazi, ili iwe hiyo kazi ambayo wanayofanya ni min asbabi, ni katika sababu ambazo Mwenyezi Mungu atajalia kwa sababu hizo watu kuwa na maisha mazuri. Sasa maneno yaliyosemwa na ndugu zangu hawa kina Diamond ni maneno sahihi kwa upande wangu mimi, naona ni maneno sawa, kwa sababu kweli kila mtu ashinde mechi zake. Kuna ubaya gani sasa kusema maneno haya? Na mapambano ndo mpango mzima. Al-Imamu Shafi'i anasema katika maneno yake, anasema wansab fa inna ladhidha al-aishi fi nasab. Na hii ni shairi ambayo alikuwa akielezea masala ya safari. Anasema fanya safari toka sehemu kwenda katika sehemu nyingine. Kwa nini? Akasema siku zote katika hali za namna hiyo pambana katika sala zima la kimaisha, fa inna ladhidha alaishi fi nasab, kwa sababu ile ladha ya maisha inapatikana katika mapambano, unapambania riziki yako. Ndio mambo jinsi yalivyo. Sasa hawa mabwana waliposema kila mtu ashinde mechi zake ni sawa, ni kweli. Kila mmoja apambane kivyake ni kweli, wala sio tatizo hilo, wako sahihi. Kwa watu ambao watakaona kama wamekosea wakawashambulia, basi tu ni ili mradi tu duniani humu hakuna mtu ambaye anaweza kukubaliwa na watu wote, na hakuna mtu anaweza kukataliwa pia na watu wote. Lakini kiukweli kabisa ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, watu wafanye kazi ili wayafikie malengo yao.
Wapo ambao wanasema mbona tunafanya kazi, tunajituma. Kwa mfano bodaboda, kuna wengine anaonyesha picha za vijana ambao wanakuwa kwenye kazi za vibarua viwandani, kwamba hawa wanajituma na wanaamka kila siku, lakini ujira wao ni 5,000 mpaka 10,000 na kuna familia zinawategemea. Bado wanapambana. Hamuwaoni hawa nao kama wanapambana? Kwa nini muhisi kama ni wavivu? Wengi wanahisi kama hawa wanaolalamika maisha magumu ni kama ni wavivu, hawajitumi. Kauli yako ipoje kwenye hai?
Sah, maneno haya ni maneno sahihi kihivi. Ukimwona mtu bodaboda anapambana mathalan na anapata hicho anachokipata ingawa ni kidogo, haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu katika swala la riziki, kwa sababu riziki namna ilivyo, yani iwe utakavyokuwa, uwe na maarifa utakayokuwa nayo, uwe na ilmu utakayokuwa nayo, uwe na kazi nzuri utakayokuwa nayo, riziki ni makadiri, ni makadirio. Yani Mwenyezi Mungu anakukadiria jinsi anavyotaka. Sasa unawezekana wewe ukawa umesoma sana, lakini kuna mtu mwingine hakusoma kabisa, lakini ana riziki kubwa kuliko wewe. Leo tuwatazame hawa matajiri wakubwa hapa nchini kwetu au duniani, utawakuta asilimia kubwa ni watu ambao masomo yao ni ya kawaida tu, wamesoma lakini masomo yao ni ya kawaida, ila ndo hao hao wanaajiri watu waliosoma na wenye ilmu kubwa zaidi, wameajiriwa na watu wenye ilmu ndogo. Hapo ndipo utapata kufahamu ya kwamba makadiri ya riziki yanatoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja huyu Annamla, mdudu chungu, alichukuliwa na mmoja miongoni mwa watu wema, akamchukua yule mdudu chungu akamfungia sehemu, alafu akachukua punje ile ya mchele akamwekea ili afanye kuwa chakula chake. Yule simizi au mdudu chungu akala kile kiasi kidogo cha ule mchele, lakini akala nusu yake. Nusu akawa anakula kidogo kidogo, nusu ile akawa ameiweka. Sasa yule bwana mtu mwema wakati amelala, ikamjia ruya, ikamjia ndoto ya kwamba yule simizi, yani yeye anafanya muhawara, mahojiano baina yake yeye na yule simizi. Akamuuliza, bana, vipi, Mbona nimekuwekea ipunje ya mchele haujala yote, inakuwaje? Na huu ni mwezi wa sita sasa. Akasema naam, hii punje ya mchele mi naweza nikala nikamaliza ndani ya mwezi mmoja, lakini wewe ni mwanadamu, umenifungia hapa, unaweza kunisahau. Kwa kuwa unaweza kunisahau, ndio maana nakula taratibu ili nisije nikamaliza haraka alafu baadaye ikaja kunikuta dhahma tena katika hali hii.
Alikuwa anajiwekea akiba.
Anajiwekea akiba. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa utapata kubaini kwamba hata mdudu basi ana uwezo wa kujibana ili mambo yake yaweze kwenda vizuri. Vipi sasa kwa huyu mwanadamu? Na tuamini ya kwamba sisi wanadamu Mwenyezi Mungu ametuweka kwa grade pia. Kuna mtu riziki yake ni nyingi na kuna mtu riziki yake ni ndogo. Hicho kitu kipo. Kwa hiyo wala tusiwachukulie wale watu ambao wanaopata riziki ndogo tukasema labda ni kwa sababu fulani, kuna utawala fulani labda ndio ambao unasababisha hali inakuwa ngumu. Wakati mwingine ni sisi wenyewe hatutaki kufanya kazi. Kama hutaki kufanya kazi unapataje? Bijiddi la bijiddi kulli mujiddi fahal jaddu bila jiddi bimujiddi fakam abdi yaqumu maqama hurri wa kam hurri yaqumu maqama abdi. Mmoja katika wasomi anasema ikiwa kuna mtu anafanya juhudi sana katika jambo na bado anakosa, ni vipi sasa yule ambaye ameamua zake kukaa zake, yani miguu juu tu, hana hata jitihada yoyote ambayo anayofanya? Huyu anafanya juhudi na anakosa. Wewe ambaye umenyoosha tu miguu unafanyaje? Si hatari zaidi? Ni hatari zaidi. Sasa anasema wakam abdi yaqumu maqama hurrin, ni mara ngapi tunamuona yule mtu ambaye ni mtumwa mwenye hali duni kabisa, ni mara ngapi tunamuona yeye anapanda daraja, anakuwa maqama hurrin, anakuwa yeye ndio mtu tajiri sasa wakati huo. Wakam hurri yaqumu maqama abdin, na ni mara ngapi tunawaona wale watu walikuwa matajiri wanaotajika duniani, lakini leo ukienda ukiwauliza ni hali duni kabisa. Yeye anakuambia enzi zangu mimi nilikuwa hatari, nilikuwa na pesa, na kweli ukiuliza historia yake iko hivyo. Lakini leo ukimtazama wewe ndio unamhurumia kumpata shilingi 200. Kwa hiyo suala la hawa ndugu zangu namna walivyosema kwa kauli zile ambazo mimi nimezisikia, hawako sawa. Hii ni lugha ya kufanya talhih, yani ya kuhimiza watu wafanye shughuli vizuri insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sheikh, mimi naamini tangu umeanza kutoa huduma, lakini pia tangu umechagua upande huu wa kutoa elimu ya dunia, lakini pia elimu akhera kama tunavyosema. Naamini umekutana na watu wengi sana. Lakini kitu ambacho nakiamini pia, saikolojia yako ina nguvu kubwa sana ya kutambua mambo. Unadhani sababu kubwa ni zipi ambazo zimefanya kauli ambayo unasema ni ya kutia moyo ambao watu wameitoa, unadhani kwa nini watu wengi hasa wenye kipato cha chini imewaumiza na kuhisi kama wamedharaulika? Unadhani sababu ni nini hasa?
Sababu iko hivi. Siku zote mtu akimuona mtu fulani ana kipato alafu akazungumza jambo la kuwahimiza watu wafanye jambo, basi watu huwa wanachukulia ile kauli ni dharau kwao, kwa sababu yeye anajiweza. Wengi huchukulia hivyo, hata kama nia ya msemaji haikuwa hiyo, basi huchukuliwa katika mazingira hayo. Lakini jambo la pili, sijui watu wana dhana gani katika hili. Kuna watu wanahisi labda kukiwa na uongozi wa namna fulani hivi ndio yatakuwa mahela yapo tu mtaani. Yani hichi kitu hakipo shekhe. Utaratibu wa Mwenyezi Mungu hakuweka katika hali za namna hiyo. Ikiwa kama haiwezekani, kwa maana siku umelala ukamwomba Mwenyezi Mungu alafu likashuka fuko la hela ndani bwip, hilo sio kitu hakipo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kuna asbab, fattabi'i sababa, pita katika zile asbabi alizoziweka Mwenyezi Mungu utapata, utafikia katika yale ambayo unayoyakusudia. Na akasema kullu man jadda wajada, kila yule ambaye anayefanya juhudi kubwa atakuendea jambo atafika tu kule anakokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kauli hii watu kuhisi hayo kwamba labda huenda wakawa wanameelezewa maneno ya kejeli labda kwa sababu wao hawana kitu, si kweli. Hizi ni hisia tu, mtu anaweza kujihisi na ni kutokana na mambo jinsi yalivyo.
Na kingine ni ili joto tu na uvuguvugu wa kisiasa, hasa katika wakati huu. Hilo tu ndo ambalo linaweza kuleta mambo makubwa. Unaweza kuona watu wameibuka, kila mmoja anasema yake, mwingine anaeleza maneno mazito mazito. Sasa kwa kweli kuna vitu vinachekesha, ni moto tu wa kisiasa. Yakipita yani haya masiku kadhaa ya uchaguzi, kama yatapita haya masiku, basi haya mambo yote utaona hakuna, yamekwisha juu kwa juu na yenyewe yamepotea. Basi ili mradi shughuli, mtihani umekuwa mkubwa sana katika haya.
Okay.
Naam,
Kwa maana hiyo Sheikh, unataka kuniambia ama unataka kusema kwamba hizi kauli zilizotolewa na Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz hazikuwa na ubaya wa aina yoyote isipokuwa nyakati hazikuwa sahihi?
sahihi kabisa. Yupo msemi mmoja anasema ni mara ngapi kauli iliyokuwa sawa sawa, iliyokuwa nzuri kabisa, anaweza akaisema mtu katika mahala pasipokuwa pazuri, na ile kauli ikabadilika ikawa mbaya. Na ni mara ngapi mtu anaweza kusema maneno mabaya kabisa, lakini katika sehemu ambayo ilikuwa safi kabisa, na maneno yale yakageuka yakaonekana dhahabu. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo nategemea saa ya maneno yamesemwa kwa wakati huu, basi watu wameyachukulia kama mihemko ya kisiasa. Na kwa mfano kuna watu wengi wanataka channel za kupata fedha. Bahati mbaya zile chaneli hawajazifikia. Kwa hiyo wanahisi chaneli hizo zimeshikwa na mtu fulani, labda na Diamond au na nani. Hiyo ni hisia tu, inawezekana ikawa ndio na inawezekana ikawa sio vile vile. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa mtu inabidi atengeneze hasad. Maneno mengine maneno ya hasadi tu, husda tu, kwa husudu wale watu basi, kwa kuhisi labda wapo kwenye chaneli fulani. Ni husda tu hiyo na lolote la maana.
Sawa. Kwa kumalizia Sheikh, mimi napenda kwa sababu hapa hatumhukumu yeyote, tunajaribu kuyaweka mambo sawa. Kauli yako kama kiongozi wa dini, mwisho kabisa, nini ushauri wako ama nini wito wako, kwanza kwa jamii yangu ya Kitanzania, lakini pili kwa vijana wenzetu ambao wamefanikiwa, ambao wengi tunawatazama kama hawa akina Nasib, akina Omari Nyembo na wengineo. Nini kauli yako hasa?
Kauli yangu kwanza niwaambie, na mimi narudia maneno haya haya Diamond. Narudia, kila mmoja acheze mechi zake, ashinde mechi zake, ni sahihi. Narudia hayo maneno, kila mmoja ashinde mechi zake. Maneno sahihi kabisa, tena mazuri mno maneno haya, safi kabisa. Lakini jambo la pili, mimi ni washauri wa Tanzania, na kwa maana tutazame wakati tuliokuwa nao ni wakati mgumu. Kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ni wakati mgumu. Kwa hiyo tujitahidi sana kuangalia kitu kinachoitwa amani mwanzo katika taifa letu. Unajua kuna usemi mmoja unasema la yujadu tariqu ila salamati walakinna yumkinu an naj'ala salamata huwa tariqa. Anasema siku zote haiwezekani, yani ni vigumu sana kutafuta njia za kuirejesha amani baada ya kuwa imetoweka, ni vigumu sana. Lakini tujaribu kuifanya ile njia ya kuitafuta amani iwe ndiyo amani yenyewe, kwa maana amani yenyewe iwe ipo sawa, mengine yatakuwa rahisi kuyafanya kuliko tuache mambo mengine yote tuanze kutafuta amani ije kwanza, alafu ndipo tuendelee na majambo mengine. Hiyo itakuwa mtihani sana. Kwa hiyo wito wangu mimi kama kiongozi wa dini, tujitahidi sana kuwa makini katika wakati huu. Huu wakati una mambo mengi sana, tutasikia mengi, tutaona mengi. Kinachotakiwa ni lazima tu tafakari kwa kina. Usemi mmoja ambao unaosemwa ya kwamba innal walada wa inna ala shajara la yara mithla ma yara alharam wa in kana tahta thara. Mmoja anasema mtu yoyote ambaye ni mtoto au kijana, hata akiwa amepanda juu ya mti mrefu sana, basi huyu hawezi kuona mbali kama jinsi ambavyo anavyoona mtu mzima. Hata kama atakuwa chini ya mahandaki, huyu mtu mzima anaona zaidi kuliko yule ambaye kijana lakini yuko juu ya mti. Huyu uoni wake utakuwa bado. Nini maana yake? Maana yake hii tunayoiona amani ni tunu, ni dhahabu. Kwa hiyo tuishike, tuilinde ikiwezekana tena kwa mikono miwili biidhnillah, kama Watanzania, kama raia wa Tanzania. Penye haki ambayo tunaitaka ipatikane, Tuitafute kwa njia sahihi. Tusiitafute haki kwa njia batil. Ndio naona kuna wengine tunazuka sasa. Mtu anasema mambo ambayo mpaka unaogopa. Anasema huu mtihani, anasema mambo mazito mazito. Sasa unashangaa wewe ulikuwa wapi miaka yote uje uibuke hivi sasa? Na hakuna kiongozi hata mmoja jamani, nikwambieni duniani atakayekuwa yeye anasifiwa tu, haitokei shekhe, haitokei. Lakini pia nitoe wito kwa ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, jamani, sisi tumelelewa kimaadili. Watanzania wote tuna maadili, lakini tumelelewa kimapenzi, tunapendana, lakini kadhalika tumelelewa kwa heshima na nidhamu, tofauti na baadhi ya nchi zingine, wao wana uwezo wa kutukana, kusema maneno makubwa makubwa ya ajabu ajabu. Kwa hiyo hata wale ambao wanaotukana tukana mitandaoni, natukana watu wazima, matusi mazito ambayo kiukweli inakera. Jamani, tujiepusheni na haya, sio mila ya Watanzania. Mila ya Watanzania ni heshima, ni nidhamu. Hata kama mtu amekuudhi kwa namna gani, kuna taratibu nzuri tu za kufikisha ujumbe wako kwake, sio matusi. Kejeli, matusi, hapana. Hapana jamani, jamani hapana. Kama kiongozi wa dini sikubali hiyo na sipendi, na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki hayo. Unajua Mtume sallallahu alaihi wasallam mvivu siku zote namna alivyo, inawezekana akawa na njia 36 za kutatua matatizo yake, walakinahu yakhtar wahad, lakini yeye uchaguzi wake huwa ni njia hii. Sasa hii nimeshindwa bana, basi yani hiyo lugha ndio lugha nyepesi sana kwake. Inawezekana ana njia 39 au 36 za kutatua matatizo yake, lakini yeye anachagua njia moja tu nyepesi kabisa, hii mimi siwezi bana. Kumbe lau angeamua angeweza, lakini sasa mimi siwezi bana. Ndio mtu mvivu jinsi alivyo, na uvivu utakiwi. We tazama tu Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata watu wanaoenda katika swala kakataza uvivu. Kwa maana kuna watu wanafika pale katika sala yaqumuna wa hum kusala, wanasimama hali ya kuwa wavivu. Ukimwangalia tu hivi jinsi alivyosimama pale kwenye kuswali, kwenye huyu vipi, mbona akasimama kiuvivu uvivu hivi inakuwaje? Sasa Mungu anasema hao si watu sahihi. Kwa hiyo vile vile pia tuondoe uvivu, tufanye kazi. Tufanye kazi kabisa. Kazi, baadhi ya kazi zipo, na wala mtu asidharau kazi yake akahisi kwamba kwa kazi hiyo ndo kazi dhalili. Hakuna kazi dhalili, ni wewe mwenyewe kwa namna jinsi ambavyo utakavyokuwa unavyoichukulia ndio inawezekana ukaiona dhalili au ukaiona ni kazi bora kabisa. Nilikuwa na mzee wangu, nikimalizia hapo, alikuwa ni bingwa, ni fundi wa lugha ya Kiswahili. Sasa siku moja na yeye alikuwa wakati unafundisha madrasa, mimi madrasa ilikuwa inaitwa Rahman pale Kinondoni, na yule mzee alikuwa ni mmoja katika walezi wetu, ni marehemu kwa sasa, Mwenyezi Mungu amrehemu. Sasa alipofika pale akakuta tulikuwa tumeikhtilafiana baina yangu mimi na baadhi ya walimu wenzangu. Basi baada ya pale akaniuliza, kwani shida ni nini? Mimi nikamwambia kanitukana huyu. Kakwambiaje? Nikamtamkia lile neno ambalo alioniambia. Akanambia, da, umefeli. Nikamuuliza kwa nini? Akanambia naam, kwa sababu siku zote tusi namna lilivyo huwa haliwi tusi, bali linakuwa tusi kwa namna unavyopokea wewe, jinsi unavyoambiwa. Hapo ndipo linavyokuwa tusi. Kwa hiyo wewe ulichokifanya umeanza kutafsiri hilo neno jinsi ulivyoambiwa. Mjinga anakuwaje? Ukaanza kumtafsiri mjinga jinsi alivyo. Baada ya kumtafsiri mjinga matendo yake, mandhari yake, hapo sasa hasira zikakuja kusema mimi naweza kuwa mjinga. Unaanza kupambana, jambo ambalo kumbe mjinga, sawa bana, imekwisha hiyo. Ilikuwa habari imeishia hapo. Kwa hiyo akasema ni wewe namna ulivyopokea ndipo umelifanya lile neno kuwa tusi. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kuna watu wanaitwa kadhimina alghaidha, watu wenye kumeza hasira, sio wachukii. Unawezekana unakasirika, unachukia, lakini unameza zile hasira. Maana yake hufanyi action ya kudhuru watu, tukani watu, hufanyi watu matendo machafu machafu. Unachukia kweli, lakini una uwezo wa kuvumilia. Kwa inshallah, mimi ni washauri wa Tanzania, tufanyeni kazi sana, tupigeni kazi.
Tufanye mambo mazuri mazuri inshallah kwa ajili ya familia zetu, lakini pia na kwa ajili ya taifa letu inshallah.
Tufanyeni kazi, tufanye kazi sana kwa ajili ya familia zetu na kwa ajili ya taifa letu. Lakini kauli kubwa na nzito ambayo mimi binafsi leo naondoka nayo kutoka kwa Shehe, amesema hata kama tunaitafuta amani, basi njia ya kuifikia hiyo amani tuhakikishe iwe ni amani vile vile. Na leo ameanzisha rasmi jukwaa lake, kila Alhamisi atakuwa na jukwaa la Sheikh Diwani. Tumetazama mambo ya ndoa leo, imekuwa introduced kitu inaitwa mkono wa Idi. Namba zinapita hapo, utampigia Sheikh Diwani kwa ajili ya maelezo zaidi. Mwisho kabisa, sekunde chache za mwisho, tukumbushe Sheikh, unapatikana wapi, unajishughulisha na nini na mawasiliano yako?
Sah, napatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini, na tunashughulika na masuala ya dua za aina mbalimbali kwa matatizo ya aina mbalimbali, lakini baadhi ya maradhi pia tunatibia, ikiwemo hayo prostate kwa maana tezi dume, lakini pia kwa wanamume kuwa imara na kwa wanawake pia katika masuala ya uvimbe au ada kuwa haziendi vizuri na mashakili ya aina mbalimbali. Kwa mawasiliano mtu anaweza kutupata kwa namba zetu maalum kabisa inshallah.
Sawa. Namba zinapita hapo chini na mpigie shekhe bana mapema kabisa atakuhudumia. Mwisho kabisa, haya yote tuliyozungumza hatuna lengo wala kusudi la kumkwaza yeyote. Kama umekwazika, mimi pamoja na shekhe wangu mpendwa kabisa tunakuomba radhi, lakini lengo letu ni kusisitiza na kutafsiri maagizo ya Mwenyezi Mungu kupitia Quran takatifu, kwamba Quran tukufu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu aliagiza tufanye kazi, hivyo endelea kufanya kazi.